Kutoka kwenye kituo cha kutangaza matokeo ya urais hapa kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Eneo lenyewe ambalo linatumika kutangaza matokeo ni katika jukwaa hili au katika meza hii. Hii hapa ndipo anapoketi mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage kutangaza matokeo ya urais kutoka katika majimbo mbalimbali. Nasi hapa tumepata bahati leo pia ya kukutana na mawakala wa vyama vya siasa na tumezungumza nao namna ambavyo wanaona mwenendo wa matokeo yanavyoendelea kutangazwa vyama vya upinzani lakini pia wa Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa nakushukuru ndugu mtangazaji kuja kutafuta maoni tulionayo ili kufahamisha umma. Ni kwamba CCM inaonekana inang'ara, ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni utekelezaji wa ilani ya kwetu ya 2015 2020. Imetekelezwa kikamilifu mpaka tukapitiliza tukafika 120%. Na yote yaliyo tuliyofanya sio ya kuuliza, kila mtu anayaona. Kwa hiyo la kwanza ni kwanza wananchi wamekubali, wameona utekelezaji wa ilani yetu umekwenda kulingana na tulivyokubaliana na tulivyokuwa tumejinadi na tukapitiliza. Na katika utekelezaji huo kupitiliza kumesababisha tuliyoyafanya kwamba hata miaka 10 na 20 iliyopita hatukuweza kuyafanya hayo. Pili ni utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kilivyoenda kujinadi kwa wananchi kwa ilani ya 2020-25 na kuieleza. Kwa hiyo walipooanisha ilani ya 2015 na ilani ya 2020-25 inawapa imani kwamba vinavyoelezwa hivi ni sahihi. Wakaona hamna chama kingine chochote kinachoweza kuwafikisha wanakotaka kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na vile vile umahiri wa viongozi walivyokuwa wanaelezea ile ilani yenyewe kwa wananchi. Kwa hiyo hivi vitu vyote, cha kwanza nimekueleza kwamba utekelezaji wa ilani wa 2020-25, usimamizi wa rasilimali za nchi ambayo ilikuwemo, vile vile matukio muhimu ambayo yameweza kutufikisha sehemu nzuri. Labda lingine ambalo niwaongezee, nchi yetu ilikuwa kwenye uchumi wa nchi maskini, sasa kuingia kwenye uchumi wa kati si kitu cha mchezo. Kwa hiyo hivi vitu vyote sasa tukianza kutaja mradi baada ya mradi, labda tunaweza tukachukua muda, lakini utekelezaji wa shughuli za serikali kwa muda wa miaka 5 na utekelezaji wa ilani wa miaka 5 na hii tuliyokuwa tunanadi vinawafanya wananchi watupe kura kuliko. Na vile vile naweza nikasema si kwamba nabeza ilani za wenzetu, zina vitu ambavyo havioani na mila zetu. Kwa mfano kuruhusu ushoga si mila ya Mwafrika kufanya mambo hayo, hasa wa Tanzania.
Utekelezaji ndio umetaja kwamba ndio hasa kinachosababisha mpaka matokeo haya. Pengine kwenye historia sasa ya Chama cha Mapinduzi, haya matokeo yanayotangazwa yameshapata kutokea katika historia za nyuma, ama unaweza kusema kwamba ya mwaka huu yanavunja rekodi nyingine za nyuma zilizopita?
Kwa nyuma sijui kwa kiwango gani, lakini tunaweza tukasema kwamba nyuma tulikuwa nchi zenye uchumi wa kimaskini, sasa tumeingia uchumi wa kati. Siku za nyuma haya yaliyopo hayakuwepo, walitekeleza yaliyokuwa yanalingana na mazingira yale. Lakini tukianzia historia ya Mwalimu Nyerere, yeye Mwalimu Nyerere alijenga msingi, akahakikisha ametusomesha bure, akahakikisha amejenga umoja wa kitaifa, akahakikisha ametuwekea amani na utulivu, na akahakikisha tumetibiwa bure. Ninachotaka kusema ni nini? Serikali ya awamu ya 5 imethibitishia wananchi kwamba mkiamua mnaweza. Na ndio maana tunasema hapa kazi tu. Yeah.
Kwa hiyo kwa lugha moja unaweza kusema kwamba matokeo haya ambayo yametangazwa kwa mfano kwenye majimbo machache ambayo yametangazwa hayajapata kutokea katika
Matokeo ni kweli. Matokeo ya sasa ambayo yanatoka ya kura kwa wingi hatujawahi kuyapata. Mimi nina historia nzuri tu. Mimi na historia nzuri kwa maana ya kwamba hata nilipokuwa mdogo mimi nimeanza kupiga kura nilipokuwa mwaka 75. Lakini hatujawahi kuweza kupata matokeo kama haya. Ni matokeo ambayo yanaonyesha Watanzania wamekubali kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ni serikali inayowataka kuwapeleka wanakotaka. Unajua dunia inaenda speed, na Dr. John Pombe Magufuli amesema lazima tuende nayo, na ndio maana anasema nchi sio maskini, ni usimamizi tu wa rasilimali tulizo nazo.
Kwanza tumepokea kwa mshtuko mkubwa kwa sababu haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kabisa matokeo ya aina hii. Kwa hiyo hatujajua ni nini kimesababisha, na tunaendelea kama chama kukusanya tathmini mbalimbali kuangalia ni nini tupate taarifa za huko, kwa sababu kuna mitazamo tofauti. Sasa kama chama lazima tutulie kwanza, tunafanya utulivu kama chama chetu kama ni cha UTU kinafanya utulivu wa ndani, alafu tutafanya tathmini hali imekuwa kwaje, baadaye ndio tutatoa tamko rasmi kwamba tumeuonaje uchaguzi huu, kama kuna kasoro tutazizungumza, kama kuna mazuri tutayazungumza, lakini ni matokeo ambayo kidogo yametushitua, haijawahi kutokea. Yeah.
Unajua baba, kwanza mimi naitwa Ziada Hamisi Athumani, ni wakala wa Datadea. Matokeo kwa jinsi yalivyo ni matokeo, na matokeo yakifikia kutangazwa hayakataliwi, hata kama yana mambo mengine tofauti, lakini haya ni matokeo, na uchaguzi ni uchaguzi, na lazima ikifikia mwisho lazima mkubali matokeo. Mimi naona matokeo yanatokea ni halali na tuko sawa, lakini napenda kuishukuru Tume ya Uchaguzi. Napenda kuishukuru Tume ya Uchaguzi kwa sababu ninaona maandalizi yake ni mazuri. Sio mazuri leo wakati wa kutoa matokeo, ni mazuri toka huko mwanzo tulikoanza. Wanapenda sana kutushirikisha. Ni watu ambao tume hawajafanya kazi peke yao, lazima watutafute na sisi wadau. Tuko nao vizuri, tunawashukuru. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kwa kuiteua tume ambayo imetutendea mema. Lakini pia napenda nimshukuru yeye, alisema nataka uchaguzi uwe wa haki na huru, lakini kuwe na amani. Kitu kikubwa ambacho ninapenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kabla sijamshukuru Rais na Watanzania. Ninawashukuru Watanzania wote na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hivi punde au baada ya siku mbili tatu tunaweza kumtangaza kwa mapenzi yake kwa Tanzania, hasa ya kudumisha amani. Ninaona mpaka sasa sijaona viashiria vya uvunjifu wa amani. Ninaona amani bado ipo. Ninaomba Mwenyezi Mungu amsaidie hizi siku alizobaki, hata kabla hajatangazwa aendelee kuling'ang'ania hili, amani lazima ipatikane. Maana akumbuke kwamba amani ikitoweka watapata tabu akina mama na watoto. Yeye pia yumo miongoni mwa watoto, manake ana watoto, ana wajukuu, na watoto yeye hana wa kwake wa nyumbani kwake, watoto ni wa Tanzania nzima, wanamjua yeye ndiye rais, hata kama yeye hajui, lakini sisi wazazi tunajua yeye ndiye mwenye watoto. Tunamuomba ilinde amani mpaka siku ya sherehe yake ya kutangazwa, ili tuendelee kuwa salama. Ninashukuru kwa hiyo.
Matokeo bado yanaendelea kutangazwa, pengine mna matumaini yoyote ya kupata kiti walau kimoja au viwili vitatu vya wabungeni?
Matokeo bado yanatangazwa na sisi bado tuna imani. Tuna imani kabisa kwa tunaweza tukapata viti. Imani tunayo kwa sababu tunasikia matokeo, hata kama tukikosa kutangazwa hapa kwenye mtandao kwa Watanzania, lakini baadaye tutatangazwa kwa sababu itaangaliwa 5%. Na mimi ninaamini Mheshimiwa Rais atatumia hekima, ninaamini atatumia ujuzi na uwezo wake, ataona watu na sisi tuingie. Tukipata tu 5% basi tuingie. Halitakuwa bunge kama litakuwa bunge la chama kimoja au wapinzani watakuwa kama maharage kwenye kande za kipare pale pale. Hapana, ninaamini atatumia busara, na yeye ni mwenye busara, atatumia busara.
Kwa hiyo sasa hivi mnachokisubiri ni busara za Mheshimiwa Rais.
Si busara tu, na hata matokeo si yanaonekana. Maana hapa tunasomea takwimu, takwimu zetu zikienda sahihi, ninaamini busara yake itatumika kwa kulingana na takwimu zitakazotokea.